Kwa nini ubamize mlango namna hiyo? Ukishatoka kuongea na mama yangu, unafanya vituko vya ajabu tu.
Nadhani nyinyi nyote mnaingilia maisha yangu. Siko tayari kuweza kuishi sehemu ambayo kila mtu anafuatilia maisha yangu. Maisha ambayo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua namna gani ambavyo tunaishi. Lakini sasa hivi huyo mama amekuwa mtamu, kila mmoja anamfuatilia.
Sijui ni kitu gani ambacho mmekuwa mkizungumza na mama, lakini unatakiwa uweze kutambua mambo ya kuweza kutenganisha wakati wa kazi, wakati wa mambo yenu ya nyumbani, wakati wa vitu vyenu binafsi ambavyo mnavyoviweka. Usije ukaniletea upuuzi, kwa sababu hapa ni kazini. Ulikuja na kunililia mimi na shida zako, nikakuajiri kwa kukuonea huruma. Hata qualification zenyewe ulikuwa bado hauna, lakini nililifumbia macho na kujivisha utu wa kuweza kukusaidia.
Ulinionea huruma, lakini nilikuwa nafanya kazi, najituma, nahakikisha kwamba nimefikisha target ambayo nyinyi mnaitaka. Najua kwamba sikufikisha qualification, lakini nilikuwa na uwezo mzuri kabisa wa kuweza kufanya kazi. Unaungana na mama yako eh? Sasa nisikilizeni, nimechoka kuwa mtumwa, nimechoka kutumika katika hii kampuni ambayo sioni faida yake. Nataka kuacha hii kazi kwa sababu kila ninachokiona ni vita tu.
Hebu jitizame namna ulivyokuwa mjinga. Hebu jiangalie. Unapoacha kazi ni nani unayempandisha kwamba, yani kwamba unamkomoa nani? Wewe ni mjinga, hutumii akili, ni msichana mkubwa. Unachojua tu ni kuvaa mavazi mazuri, lakini kichwani mwako huaga una akili. Watu hunyenyekea mahali wanapokula ili waweze kula zaidi, lakini hawatoagi mabavu na kiburi unachokionyesha wewe. Wewe ni mjinga. Sijui niseme ni mjinga wa aina gani, lakini ni mtu usiyekuwa na utambuzi.
Maisha ni ya kwangu mimi. Msifikiri tu nyinyi ndo mwenye kampuni. Yupo rafiki yangu ambaye ni ndo mwenye makampuni makubwa kuliko kitu kingine chochote. Nitaenda kwake na kulia na kupata kazi kuliko kutumika katika sehemu ambayo sioni faida yake. Kila wakati ni mambo ya kuingiliana tu katika familia. Mnataka kuniingilia mpaka kwa mpenzi wangu. Mimi sitovumilia huo upumbavu. Na mimi sio mjinga, siwezi kuweka kichwa changu chini kwa ajili ya vijisenti vichache tu ambavyo ninavyopata.
Huyo rafiki yako aliyekukataa mwanzo, unafikiri sasa hivi atakukubali? Lakini ni upumbavu tu kuweza kubishana na mjinga. Leta hiyo barua ya kuacha kazi, alafu nenda huko mtaani ukaangalia ilivyo kazi kuishi bila kuwa na kazi. Kama huyo bwana atakupenda tena kama anavyokupenda sasa hivi ukiwa na kazi.
Hivi niulize, jana nilikula. Jana nilikula. Tumboni mwangu kuna njaa. Yaani ni kama hakuna kitu chochote katika tumbo langu. Na nikiangalia iko kimdomo chako ambako kinaweza kung'ata mpaka mbao. Unaweza ukawa ulikula hicho chakula. Hata mimi sikukiweka hata hapa mdomoni. Na mkaja natetemeka namna hii. Alafu watoto wangu wanaleta mavyakula. Wewe ni kula tu, ni kula tu. Yaani wewe unataka kunenepea katika nyumba yangu. Unataka kubadilikia katika nyumba yangu. Lakini baba ambaye amezaa watoto huwezi kumpatia chakula.
Mzee wangu, ulivyokuwa unaniita mimi nikajua unaniitia kitu cha maana. Kasha nikakimbia huku kepe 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 kama mkebe. Yaani kumbe mzee wangu unaniuliza habari za chakula. Wewe ulipewa chakula na mama wewe. Ukasemaje? Mimi nilipika chakula kama mwanamke ambaye anajituma na kupika chakula. Lakini ukasema kile chakula huwezi kula. Ukaanza kunitukana na mitusi. Sasa hivi unaniita na kuniuliza kama nilikupa chakula. Chakula gani? Nikupe chakula alafu baadaye uje useme kwamba mimi nimekuroga.
Kwani wewe sio mwanga, sio mwanga. Sasa unanipa chakula hata anipe mke wangu umepika wewe. Huwezi kuniloga. Unanifanya mambo yangu hapa nyumbani hata hawezi kuweza kukaa kwa uangavu. Nyota yangu imepotea. Watoto wamekaa wananikimbia. Hawataki kukaa na mimi karibu, ni kunikimbia tu. Ni nani ambaye alisababisha yote kama sio wewe? Mwangalie nywele zile. Utasema umeweka godown la mahindi katika kichwa. Mtoto mweusi, mweusi umeleta mpaka giza nyumbani kwangu.
We baba, nahisi una mapepo. Una mapepo, nakwambia tena umetupiwa. Haiwezekani. Unakaa unakunywa pombe, unakunywa mapombe ni kutukana tu watu. Mimi nimesha kuzoea. Piga jita vile unavyoweza. Ikiwezekana hata cheza sindimba. Lakini mimi sitojali. Mimi ninachotaka ni kuweza kumtunza mama, kwa sababu watoto wako waliniambia nimtunze mama, hawakuniambia nimtunze baba. Hiyo utajitunza mwenyewe na mke wako atakutunza. Mimi limradi nimepika, nimesafisha haka kajumba, nimechota maji, nimefanya zile kazi zinazotakiwa. Lakini sitokaa hapa nikikusikiliza eti unanitukana.
Kwa hiyo sasa unaniletea mimi madharau. Watoto wangu hawakukwambia wewe unitunze kama nani? Unitunze kama nani? Kigego mwenye meno kama rato. Unataka umtunze nani? Na kichwa chako utasema kimekaa kama mnazi ambao hauna nguvu. Umeshindwa kumtunza mumeo kibao kata ambaye mlikuwa mmekana kinyumba kwa siri. Uje unitunze mimi? Unawenda wazimu kichwani mwako mwe. Yaani wewe unitunze mimi? Hebu toka, toa upumbavu hapa. Ehe, kabla sijasahau, nilitaka uende hospitali, uende ukamwangalie mlinzi anaumwa, amelazwa. Sitoweza kwenda pale kwenda kumwangalia mlinzi kwa sababu leo nina kikao cha muhimu sana, lakini wewe kama mke wangu unaweza kuniwakilisha na ukajua namna gani anavyoendelea, alafu ukatafuta kijana ambaye anaweza kusimamia hapa nyumbani japo kwa muda mfupi, wakati huyu akiwa anaugulika hospitali.
Frank, anayeugulika ni nani? Michael. Michael yule ameshazeeka, hatufai tena hapa nyumbani. Unampaje mtu mzee aweze kutulinda? Yule anatulinda ama anakula pesa ya bure? Mume wangu, mimi siwezi kwenda kumtizama, labda nimtume mfanyakazi aende kumtizama. Siwezi kwenda hospitali nikaenda kumpa Michael ujiko eti. Watu wakubwa kama sisi tumeenda kumtembelea kinyangarika kama yeye. Yeye ni mlinzi tu.
Hivi huwa unajisikiliza vitu unavyozungumza? Sia, Michael ni binadamu kama walivyokuwa binadamu mwingine. Haijalishi anafanya kazi gani, haijalishi anapokea pesa shilingi ngapi, lakini Michael ni binadamu. Tena ukizingatia Michael ni mtu mzima kukuliko. Kwa nini unakuwepo na mentality ya namna hiyo? Kwa nini unakuwepo hutumii akili? Mimi nimejua nina mke, eh? Lakini bado kila wakati unanionyesha upumbavu wako mahali ulipo.
Natamani mume wangu kama ningeweza kufanya hayo, lakini kusema la ukweli, wakati mwingine unanifanyaga niweze kudharaulika. Unajua kabisa mimi na Michael hatukuwahi kuivana. Michael sasa hivi eti naenda kumsalimia. Mume wangu amenituma nikamsalimia. Unaona kabisa iko ni kitu kinachofaa. Eti Baba Robert, jamani, hebu nifichie huu uso. Atakwenda mfanyakazi.
Mimi nimesema uende wewe, nije jioni uniambie amekwenda mfanyakazi. Mimi naongea na wewe, mimi kama mume wako. Sasa uamuzi huko kichwani kwako. Naona nimekubembeleza, lakini hutaki kubembelezeka. Sasa utakwenda kinguvu.
Nilikwambia wewe uweze kuwafukuza wale wanga pale nyumbani kwako, lakini hukuweza kunisikiliza. Ukapita kinyume kinyume na kwenda kuambia Doini anasema kwamba nikufukuze. Hebu nikuulize wewe, ulipata shilingi ngapi? Walikulipa shilingi ngapi? Unajua tatizo lako ni nini? Umejawa na vitu vya ajabu. Hebu angalia maisha yako. Ulichukua nyumba ya kaka yako ukafikiri kwamba maisha yako yatabadilika. Roho mbaya ndicho kitu pekee unachomiliki. Na unapokuwa na roho mbaya unawafanyia watu wengine vituko, watoto wenzako unawasema vibaya, yale mabaya yanageuka kwa watoto wako. Usitegemee huyu Mungu eti atakuja kuleta mabaya kwa watoto ambao wazazi wao hawajahusika kusema chochote kibaya. Angalia mtu anayeniambia mimi nina roho mbaya, mwenyewe anafanana kama kamisi. Sikiliza nikwambie wewe, ndio maana hata ulinyonga mume wako, ulinyonga mume wako. Unaishi tu hivi, unaishi tu hivi, unatembea tembea ili mradi upate hivyo 200 300 vya hapo vya wanaokulipa baada ya kupanga hapo. Nyumba hiyo nani asiyejua? Ni ya uzinzi, uzinifu. Nani asiyejua? Niambie hapa mtaani ni nani anayekuongelea wewe kwa mazuri? Hayupo, hayupo. Mimi nilinyonga mume wangu. Unajua Doini wewe, roho mbaya ndo kitu kinachokuumiza. Angalia unavyomuumiza yule mtoto wako. Anatangatanga, amekuwa kichaa. Mpaka anakwenda kung'ang'ania kuvamia kwa mwanaume. Nani asiyejua kwamba mtoto wako anaomba aweze kuhifadhiwa? Hakuna mwanaume anayemtaka. Ni kwa sababu ya wewe. Umembebesha lahana, umembebesha mizigo, umembebesha mateso. Mimi nimenyonga mume wangu. Wewe umefanya nini? Ulikalia kichwa. Sasa toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu. Sitaki kukuona. Yaani nikiamka nikikukuta hapa Devi, nikipiga bata mtundulia nikakukuta hapa, nakwambia nitakukata na panga.
Unaniambia mimi nilikalia kichwa cha mume wangu? Nilikalia kichwa cha mume wangu. Mchawi mkubwa wewe, na ndio maana umeungana na wachawi wenzako katika kuloga. Fungua tena huo mdomo namna hii, uone namna nitakavyokupa makonde. Alafu kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Ni nyumba gani unayozungumza? Hiyo nyumba ya urithi ambayo inakutafuna we mwenyewe. Ukweli unauma, na nitakwambia ukweli kila wakati. Na mama Ana simfukuzi, atakaa pale kama mfalme, hata kama alipi kodi. Nenda kajinyonge basi. Jamani, wanawake wasiokuwa na aibu. Ulikuwa unamtaka bwana wangu, nasikia ulikuwa unataka mapenzi moto moto. Hivyo ulifikiri kwamba mimi nitamwachia Mangi tu hivyo? Labda sio mimi Mansuni. Nawezaje kumwacha bwana yule? Na Mangi ananipenda. Hapumui, haishi bila ya mimi. Nimempatia penzi, tena penzi zito, penzi moto, penzi mchanyato. Wewe unaweza kumpa nini? Eti wewe uliuza penzi lako lote kwa baba huko. Leo ndo unataka kuja kumletea UTI sugu Mangi wangu.
Hivi unajua shogangu ni kama hujiamini. Hujiamini hata kidogo. Nani anaweza kumchukua mwosha maiti? Unataka nipandwe na misukule? Ama unataka niote ndoto za usiku kwa maiti alizoshika? Sikiliza nikwambie binti. Amini uko katika hilo penzi peke yako. Mimi ni mrembo sana kukuliko. African chocolate. Upo mama? Naweza kumpata mwanaume yote ninayemtaka. Ni swala tu la muda. Unajua nini kuhusu mapenzi wewe? Mpaka unalilia watu wa mochwari.
Hebu mwangalie huyu msichana jamani. Yaani unajitapa na nini? Ni nini ulichokuwa nacho? Kwenyewe kuishi umesaidiwa na rafiki yako. Yaani kama sio rafiki yako jamani, kunyosha mkono wake, sasa hivi tungekukuta yani unalala barabarani. Alafu unataka kusema nini? Una hata aibu wewe? Yaani unataka kunitishia mimi enyo? Unanitishia mimi? Hai wewe, mochwari, hata wewe pia utafika. Tena utakuwa maiti kavu.
Siwahi kuniambia hata mara moja hicho unachoniambia. Mimi sio maiti. Bwanako ndo anacheza na maiti. Nyonyo, mimi sio kusaidiwa tu na rafiki. Nimekaa kwa sababu zangu. Natega mingo zangu. Na hizo mingo zikitiki, huwezi kuniona pale. Mimi nimezoea kuishi katika majumba makubwa ya kifahari, majumba yenye hadhi. Sijazoea kuishi store. Usinione store kafikiri sote tunafanana kwa sababu na wewe umeenda kuishi store. Tafadhali.
Wewe hata kichumba cha panya hauna, ndo unakuja kunitishia? Nani asiye kujua barmaid mzoefu? Tena ulifukuzwa katika baa. Unataka kuniambia nini? Wewe utaniambia nini mimi? Nakujua vizuri kuliko maelezo. Mpaka udangie waume za watu ndo waweze kununulia mawigi. Angalia wasije wakakuua. Au wanaume za watu wanajidai kwamba wanakupenda na wakitoka hapo wanaenda kwa wake zao. Na wewe umebaki tu hapo kama mbweha. Ha? Napoteza muda wangu na wewe. Wacha nikafanya yanayonihusu. Na mawigi yako kama crocodile tai.
Dada, shemeji ana roho mbaya sana. Shemeji Gere ana roho mbaya. Dadangu, wewe ni mke wake. Umekuwa ukimtunza. Yule baba alivyokuwa na sura ngumu, lakini ulimvumilia dadangu. Yule baba anavyoongea vibaya, lakini umevumilia dadangu. Yaani kutoa gari, akufunze gari, uweze kuendesha gari miaka yote hiyo, hawezi. Tunakuja kukaa hapa tunasubiria daladala dadangu. Ai, na nyumbani kwako kuna magari ya kutosha.
Dora, unamjua Gere vizuri sana. Umeishi naye kwa muda mrefu. Ana madharau kwa sababu ya kule alikonitoa nyumbani kwetu. Maisha ya nyumbani kwetu anayajua. Anajua hata akiniambia kitu chochote siwezi kwenda, kwa sababu anaona kama amenipa maisha. Na mimi kwa sababu nilimlea tokea mwanzoni, nilikuwa mpumbavu, nilishindwa kujijenga. Nilimwamini nikiamini kwamba atakuwa ananipenda wakati wote. Kumbe Gere sivyo nilivyodhani, mapenzi yalikwisha.
Kwa hiyo dada yangu, ukajibweteka miaka yote hiyo, hakuna kitu chochote umepata. Unajua mimi nilikuwa najaribu hata kukufungua macho. Usiishi tu hivyo dada yangu. Unapoingia katika ndoa, mapenzi yanapokuwa matamu, pale ndipo pa kujijenga. Ufanye kitu chochote ambacho kitabaki kuwa chako. Sasa hivi akikufukuza, utabaki hauna kitu chochote. Ni kwa sababu gani ulimpa mamlaka yote, ukakubali kuwa mama wa nyumbani wa kusuuza majinsi na kufuta maviatu?
Ningefanya nini mdogo wangu wakati aliniambia kila kitu atanipatia? Sikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya. Nilimwamini na kumpa nafasi. Niliamini kwamba mume wangu atanitunza mpaka mwisho wa maisha yangu, atapenda ndugu zangu na kuwasaidia vile inavyotakikana. Lakini angalia tu wewe, unapokuja nyumbani namna anavyokufukuza. Kazi yake kusaidia visichana vidogo huku, hata sijui vinampa yani gere. Ni kwa sababu ulimpa huo uhuru wa kuweza kufanya hivyo. Amekuwa akifanya matukio ya ajabu na wala hata haogopi. Dada yangu, umebakiza muda mchache sana wa kuweza kuamka. Pambania kitu chochote unachokiweza, angalau hata siku yakitibuka zaidi, una cha kwako chochote. Unapigwa, unatukanwa, unafanyiwa dhihaka, dharau, ni kwa sababu hauna kitu chochote. Dada yangu, amka. Nimekuja kukupa umbea jamani, kabla sijaanza kazi. Maanake naweza nikaanza hii kazi nikashindwa kukupa wewe umbea. He? Unakumbuka yule mwanaume nilikwambia ananipenda? Wifi. Nakumbuka wifi yangu. Usiniambie kwamba mnataka kuoana. Jamani, nitafurahi. Nianze kupiga vigelegele sasa hivi. Wifi jamani, tulia kwanza nikupe ubuyu. Tulia nikupe umbea mimi jamani. Jana nilikuwa kama malaika. Yaani kama nimeshushwa kutoka mawinguni. Ukiniona wifi jamani nilivyokuwa nimependeza, mimi mwenyewe nilikuwa najitamani, najiuliza, Moana, mbona wewe mzuri namna hii? Moana ulizaliwa siku gani jamani? Mbona unanoga hivi? Mbona Moana yani unavutia, yani unavutia tena. He? Wifi yangu, yani ulikuwa ukinitizama hivi nakwambia tena, unasema huyu mtoto wa wapi? Ehe, niambie wifi yangu, nini kikaendelea? Ongera kwa kuwa mrembo. Na kusema la ukweli, wewe ni mrembo, ni msichana mrembo tu. Hapo mwanzo ulikosa matunzo, lakini baada ya kujitunza tunza, si unaona mwenyewe ulivyobadilika? Unavutia. Kila mtu katika hii ofisi anatamani kuwa kama wewe. Unajua kuvaa, unapangilia nguo zako vizuri. Mshahara wako hata kama sio mkubwa, lakini unajua kuupangilia. Wifi, achana na mavazi. Yaani sijui hata nianzie wapi. Kijana alikuwa ananukia wifi. Kijana alikuwa ananukia kama chokleti. Nikawa natamani hata nimle. Wifi kanipeleka kwenye hoteli hilo. Nakwambia kanikalisha kama malkia. Mimi nimekaa chini tena pale. Niko naangalia huku na kule. Nakwambia tena, nilitunzwa nikatunzika. Kijana kanitunza. Kijana kanipa vyakula. Kijana alikuwa ananibeba yani sijui nikwambiaje wifi jamani, mimi nimepata mpenzi, nimepata mume jamani wifi. Nafurahi kwa ajili yako Moana. Nafurahi ukiwa na furaha namna hii. Najua na mambo yako mengine yataenda vizuri. Moana, wewe ni msichana mzuri. Ni msichana unayejituma. Hakikisha huyu kijana unamchunguza vizuri, asije akakuharibia malengo yako, kwa sababu unapopenda sana pakija kuharibika, kwa bahati mbaya huwa vinachangia na kuharibu na mambo mengine. Na kuomba kuwa makini, lakini mimi nataka nione matunda mema. Mdomo kidogo wifi yangu, kama tulivyoongea, sio kama unavyoongea. Ah, wifi, kwa kijana yule mimi niko tayari anipeleke resi, anipeleke mbio, anipeleke mkute mkute. Moyo wangu wote nampa, moyo wangu wote amiliki, moyo wangu wote angaike nao jamani. Yule kijana jamani, jinsi ambavyo nimetokea yani kumpenda, ndani ya moyo wangu naona kama vile naanguka katika penzi, tena penzi zito kweli kweli. Wifi yangu, huu mdomo niko tayari kwenda kuweka hata kwenye pipa. Unajua yale mapipa yale wanayohifadhiaga mahindi? Ah, wifi yangu wewe wakishua huyajui. Basi niseme gala la taifa. Wifi yangu nitanyamaza. Haya wifi yangu, mimi nafurahi kwa ajili yako, na ukihitaji ushauri wowote niko hapa kwa ajili yako. Sawa? Kwa sababu najua mambo mengi ya mjini ambayo wewe huyajui. Sawa wifi yangu, lakini linda moyo wako kwanza.
Rafiki yangu, naogopa hata kwenda huko nyumbani jamani. Nitamwelezaje yule mzee kwamba mimi ni mjamzito? Hataweza kunielewa. Kwa nini unamwekea maneno mdomoni? Kwa nini usizungumze naye kwanza? Ina maana yeye alikuwa hataki kupata mtoto?
Lakini wewe bado binti mdogo. Aliwezaje kufikiria kwamba hataki mtoto wakati wewe ni binti mdogo? Unahitaji huyo mtoto kwa sababu ama na wewe hauna mpango wa kuzaa. Sijui ni kwa sababu gani unaogopa hapa, lakini mimi naona tu yule mzee atakubali. Hana ambacho atakachokikataa, ni mimba yake.
Hajawahi kutamka kwamba anataka mtoto, na mimi na yeye hatujawahi kuliongelea hilo. Sasa hivi niende nimwambie kwamba mimi ni mjamzito, Emily, maisha yangu yatabadilika. Kiukweli najiona kabisa akiwa ananifukuza, na jinsi ambavyo imekuwa ni ngumu mimi na yeye kuweza kukaa katika sufuria moja. Unamjua alivyokuwa na hasira. Kila wakati nimekuwa nikiwa na kuhadisia hayo kuhusiana na yeye.
Rafiki yangu, tambua mimba ni pembe la ng'ombe. Huwezi kulificha kwa muda mrefu. Na hata kama ukilificha kwa muda mrefu, itatokeza. Alafu utamwambia nini? Kwamba ulikuwa hujui mpaka kitambi kikainukia namna hiyo? Nenda kamwambie. Msikilize atakachokuambia, tena kwa upole kabisa. Yule ni mume wako. Mnakaa chumbani mnaongea vitu gani kama sio kuhusiana na maisha yenu? Kidoti, hebu acha woga.
Ni rahisi Emily wewe kuongea hivyo kwa sababu una mama yako. Kumbuka mimi sina mtu yoyote zaidi ya wewe rafiki yangu. Unafikiri hata kwa kuwa vile ambavyo nilivyokuwa na kina mama Mandawa ndo kwamba nimeanza kumwamini? Alikuwa anaongea tu vile kwa sababu alikuwa anaumwa, lakini hawezi kunipokea mimi kama mtoto wake. Akinifukuza ule mzee, mimi nitaenda wapi? Sina yeyote anayetaka hata kuniona.
Hawezi kukufukuza bwana. Wewe ni uoga wako tu. Nenda kamwambie. Alafu kesho tutakutana hapa tuweze kuzungumza imekuwaje.
Hivi we Shafi umekuwaje jamani? Yaani unaweza kuja kukaa huku ndani hutaki kabisa kuongea na mimi mke wako. Una matatizo gani wewe Shafi? Yaani umebadilika, umekuwa mwanaume wa ajabu kama kitu gani? Mwanzoni tulikuwa tunasaidiana na kuzungumza yale yanayotuhusu sisi, lakini sasa hivi ni kama paka na panya. Umekaa tu ni kurusha vijembe huku na kule. Shida yako ni nini mume wangu? Shida ni nini? Hebu niambie mimi nijue. Maanake hii unavyoenda hivi mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Kwa sababu umekuwa ukisisitiza sana, wacha nikwambie. Mapenzi sina na wewe. Yes, ni familia yangu.
Unawenda wazimu katika kichwa chako wewe mwanaume. Yaani unaniambia mimi kwamba mapenzi hauna na mimi? Eti nini? Umepata mwanamke mwingine? Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri utamleta mwanamke mwingine katika hii nyumba, hautoka ufanikiwe kuweza kumleta mwanamke mwingine katika hii nyumba. Na mimi kama Kuluthumu siwezi kukubali kabisa kuweza kuona kinyangarika mwingine akiwa anaingia katika hii nyumba. Shafi, wewe ni mume wangu. Mapenzi yaishe, mapenzi yafutike, usiwe na mapenzi na mimi. Lakini hakuna mahali ambapo ninapokwenda si banduki. Unataka nikukate busha eh? Unataka nikushushe busha wewe?
Unataka unishushe ugonjwa? Una akili timamu kweli wewe? Najua yote uliokuwa unafanya wewe na babu yako. Ulikuwa unafikiri kwamba nisingejua? Najua kwamba babu yako ni mganga. Sasa nisikilize kwa makini. Fanya unachoweza kunifanya. Lakini tafadhali tambua kwamba mimi sikupendi tena. Na kuona kama takataka. Na kuona kama mkosi katika maisha yangu. Na ndio maana maisha yangu badala ya kuendelea mbele yanarudi nyuma.
Usiniletee ubabaifu wewe. Maisha yanarudi nyuma wapi? Si umetaka wewe yarudi nyuma? Shafi, nisikilize kwa makini. Ni vizuri unajua kwamba babu yangu mimi mganga. Kwa taarifa yako, hujui kitovu changu kilipozikwa. Nilipoamua kuolewa na wewe, niliapa sitotengana na wewe hata dakika moja. Tulikula kiapo cha damu, na aidha mmoja wetu afe, ndio unaweza kuleta mwanamke mwingine hapa.
Bosi, nimejaribu kukuangalia lakini nimekuona kabisa hauna furaha. Huko nyumbani ni salama? Manake unaonekana yani kama kuna kitu katika familia kinakutatiza. Niko hapa Miriam kwa ajili yako. Najua huwa unaniona kama vile ni mtu ambaye nataka sana kuingia katika maisha yako. Na sikatai, ni kweli nilikupenda. Na nilikuwa natamani sana uweze kunioa mimi. Lakini ulienda kumuoa yule uliyekuwa umemuoa kwa sababu ulimpenda. Na nilikubaliana na hilo.
Miriam, Nashukuru kwa kuwa na mimi kila wakati ninapopata changamoto. Nimekuwa nikikufukuza hapa na pale, lakini bado hukuniacha peke yangu. Napitia wakati mgumu, napitia wakati mgumu mpaka inafika hatua naona kabisa naenda kuharibu kazi. Sijui ni kitu gani cha kufanya. Ndoa ambayo nilitegemea inipe furaha imekuwa shubiri, imekuwa shubiri. Niliyemwoa sikutakiwa kumwoa.
Kwa nini unasema hayo bosi? Lakini ulimpenda na ndio maana ulimuoa, na mlikaa muda mrefu katika uchumba, ndio maana ukaamua kumuoa. Sasa unanitatiza kuniambia kwamba hukutakiwa kumuoa. Bosi, unaweza ukaniambia ni nini kinachokusibu zaidi, nikaweza kukusaidia hata kwa mawazo. Hutakiwi kuharibu kazi. Utakula nini?
Hata nikikwambia bado hutonielewa. Nikikwambia hutonielewa Miriam, uchungu ninaopitia. Napitia uchungu mkubwa moyoni kwa sababu yule mwanamke mimi nimempenda. Mwanzoni nilikuwa simpendi hata kidogo, lakini alinipa nafasi nikaweza kumpenda. Nawezaje mimi kukaa mbali na yule mwanamke? Nawezaje? Yule mwanamke unayemuona ni dada yangu.
Ha? Dada yako? Inawezekanaje? Bosi, kama umeniacha hapo, hebu twende taratibu kwanza. Eh?